Asifiwe. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Yaani hiyo shida ni kubwa kuliko jinsi mnavyoiona nyinyi. Tembea nyinyi kila siku mna simu, angalieni mitandaoni, angalia mambo yanayoendelea, utakuta kwamba watu vitu wanavyovizungumza sio kama wanavyovisema. Haleluya. Nilisema macho ya moyo ni macho ya akili. Macho ya akili manake mtu anatakiwa ajue kutofautisha, kupambanua, kuachanisha vitu. Ndo kazi ya akili.
Ndio.
Kazi ya akili sio kubeba vyote kwa ujumla. Kazi ya akili ni kuchagua mabaya unaweka kando, mazuri unabeba. Ndo kazi ya akili.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua leo, dunia ya leo tunasemaga watu wazuri ni wachache sana, watu wazuri ni wengi sana. Sema amen.
Amen.
Shida ni kwamba katika dunia ya leo wengi wameumizwa kiasi kwamba hawawezi tena kuona watu wazuri, hawawezi tena kuona mambo mazuri. Haleluya.
Amen.
Shida ni mapito, shida ni kule umetokea. Umeona nini mwaka huu?
Ndio.
Umeona nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho ya akili, macho ya moyo. Sijasema akili hapa, akili huko. Kuna akili aina mbili. Haleluya. Kuna akili ya masomo na kuna akili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika siri ya maendeleo, nje na maombi, akili inachangia kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Shida ni kwamba Wakristo wa leo wako rohoni, wameacha akili kando. Akili pia ni uwezo wa kuona na kufanya mambo mazuri ya maendeleo yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaporuhusu uumizwe sana, amen,
Amen.
kusudi la Mungu ni kukujengea moyo wa hekima na akili.
Yes, amen. Ni kweli.
Tuko pamoja?
Amen.
Sio kukujengea chuki, sio kukujengea roho mbaya, ni kukujengea akili na hekima ambayo itakusaidia sasa ujue kupambanua mazuri na mabaya. Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu wakati mwingine anatumia shida zinazokupata ili ajenge kitu ndani yako.
Amen.
Sijui kama watu wananielewa. Haleluya.
Amen.
Ningetamani sana watu wengi wasikilize maneno haya. Ningewasaidia sana.
Watasikia hapa.
Amen, amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Macho aina tatu ya macho ni macho ya roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho ya roho au ya rohoni. Amen, amen.
Amen.
Mimi ya pili napenda sana. Lakini nizungumzia tatu. Macho ya roho. Macho ya roho. Ukiangalia kwa mfano Mungu katika Ezekieli 37 ukianza pale mstari wa kwanza ambapo Biblia inazungumzia bonde la mifupa mikavu. Amen. Biblia inasema Bwana, mkono wa Bwana ukaja juu yangu, na Bwana akanibeba rohoni, akaniweka katika bonde la mifupa iliyokauka.
Anasema nilipotazama. Hiyo ni macho ya roho inatumika, sio ya mwili. Macho ya roho ndo yale ambayo leo watu wengi kanisani wanayaombea sana. Mungu fungua macho yangu. Anatakiwa aanze kuona maono, aanze kuona kama nabii, awe kama nabii, aanze kuona ona, au wakati mwingine nitasema anatumia hata ndoto. Ndoto nayo ni macho ya roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Macho ya roho ni mazuri sana, lakini pia macho ya roho yana hatari yake. Haleluya.
Amen.
Ukitamani sana kuwa unaona rohoni sana, utakuwa umesahau kitu kimoja, au utasahau haya mambo mawili tuliyozungumzia hapo mbele. Watu wengi wako rohoni sana, huwa wanasahau kwamba Mungu anatumia mioyo, macho ya moyo. Wanasahau kwamba Mungu anaweza kutumia macho ya mwili. Tuko pamoja?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unachokiona rohoni ni uhalisia wa mambo ya rohoni. Lakini pia ukiwa muonaji sana katika rohoni, utajichanganya, utajivuruga kama hakuna msaada wa macho ya moyo na akili. Ndio maana unaweza kukuta wana manabii wengi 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 duniani, ni wachache ambao wametulia, ni wachache ambao wanajua wanachofanya, ni wachache ambao wanatembea katika utaratibu fulani. Wengi wako kwenye vurugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ogopa mtu anayeona muda wote, wakati wote yeye anaona tu. Muogope huyo mtu, atakuvuruga. Nasema atakuvuruga.
Lazima.
Kuna wakati wa kuona na wakati wa kutumia imani na akili. Tuko pamoja?
Amen.
Kuna wakati wa kuona. Mungu hawezi, yani Mungu wewe yani muda wote unaona tu. Muda yani unaona. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaona sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatari kubwa sana. Hatari
Kubwa sana.
hata wewe mwenyewe. Nashangaa sana dunia ya leo, wengine ambao hawawezi kuona wamekimbilia kwenye ndoto. Kila kitu akiona kwenye ndoto lazima ni Mungu amesema naye. Mimi nashangaa ndoto zinakujaga hata za kawaida tu. Umekula umeshiba, unaweza kaota ndoto. Sema amen.
Amen.
Au sio mzee?
Ndio.
Kuna watu wako busy kutafuta tafsiri ya ndoto. Nimeona paka amepita mzee, inamaanisha nini? Nimeona sijui panya ametokea mzee, panya manake nini? Anataka yani rohoni, anataka kila kitu akipeleke rohoni. Ngoja nikwambie, utakosa amani, utakosa raha, utakosa mambo mengi kwa kutafuta kuelewa mambo ya rohoni muda wote. Mungu pia amekutengeneza kama mwanadamu, amekupa akili, amekupa hisia, amekupa ufahamu, amekupa vitu vingi vya kukuwezesha kuishi maisha ya raha. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ogopa mtu anayeona sana na anajifanya yuko rohoni. Amen. Amen. Kuna watu wanachosha. Wanachosha. Kikupigia simu anataka ni ndoto tu, anataka aelewe ndoto. Mzee, ndoto hii mimi sielewi. Ukiangalia ndoto yake hamna cha kimungu ndani. Lakini anataka umwambie, kisha asauliza manabii wengine. Anamuuliza na fulani na fulani na fulani, anataka aelewe hiyo ndoto imesema nini.
Yeah.
Shida yako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya mambo hamuyaoni.
Yako.
Na waulizeni hamuyaone.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye shida. Tuko kwenye shida.
Kwenye
Na sasa tumekuja na walimu aina tofauti ya ndoto. Tawafundisheni aina 10 ya ndoto. Watu wanakuwa akili yao yote iko kwenye ndoto. Akili yako iko kwenye neno la Mungu.
Amen.
Nasema akili yako ikae kwenye neno la Mungu. Wewe mwenyewe ni shahidi kwamba kuna ndoto zinakuvurukaga. Wewe mwenyewe ni shahidi. Leo umeota hivi, kesho umeota hivi, kesho umeota. Yaani vinakujaga tu ovyo ovyo. Lakini uwe na msimamo, simama mahali. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyewe mnadhani sisi hatuotake, tunaotaka sana, lakini mimi kuna ndoto nyingine nikiziona tu hazina maana hizo.
Mm.
Wala hata sina shughuli nazo. Kama Mungu akitaka kuzungumza na mimi kwa ndoto, atanihakikishia kwamba hiyo ndoto ni mimi nimesema na wewe.
Mm.
Siseme Mungu hawezi kuzungumza kwa ndoto, siseme hivyo. Anaweza kuzungumza. Mimi huwa kila siku nawaulizaga watu. Haya, mfano ni ndoto ya Yusufu. Si ndio? Wengi ndoto ya Yusufu. Mfalme akaota ndoto. Nini? Hiyo ni ndoto ya Yusufu. Yusufu akaona ndoto. Katika Biblia tumezungumziwa ndoto mbili ya Yusufu. Si ndio? Wasomaji Biblia wako hapa?
Ndio.
Pastor, si ndio?
Ndio.
Eh?
Mm.
Niwaulizeni swali ambalo naulizaga watu wengine. Mnadhani kwamba maisha yote ya Yusufu aliota tu ndoto mbili?
Hapana.
Na ni kwa nini hawajazungumzia ndoto zingine, wamezungumzia zile mbili?
Ndio za maana.
Aliota ndoto nyingi, lakini hawajasema alipokuwa miaka umri wa miaka fulani aliota ndoto. Yaani wewe kila siku ukiota ndoto, ndoto inakuchanganya, ndoto inakuvuruga, na wewe ni Mkristu, na wewe unaomba, na wewe una imani katika neno la Mungu, vurugu na vurugu. Anza kuomba Mungu akusaidie katika mambo ya roho. Mambo ya roho iko complicated.
Amen.
Mambo ya roho ni mambo ambayo wewe mwanadamu hauna uwezo nayo. Sema amen.
Amen.
Hata nabii mwenyewe anayekutabiri hana uwezo na vitu anavyoviona.
Mm.
Ni vitu vya kimungu. So tuwe makini sana. Tusimuone Mungu kama rafiki yetu. Roho Mtakatifu amekuwa anazungumzana na wewe kuliko watu wote duniani. Sivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwa namna Mungu anavyokufanya neema uone. Sio kwamba umeona vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko kwenye mambo ya macho. Macho ya roho. Na macho ya roho yanafanya kazi vizuri ukiwa unazingatia mambo mawili. Ufahamu wa neno la Mungu. Ufahamu wa neno la Mungu unakufanya uwe na uwezo wa kupambanua kilicho cha kimungu na kisicho cha kimungu.
Mm.
Amina.
Mhm.
Tuko pamoja?
Amen. Ndio.
Amina.
Jamaa mmoja ametokea hapo Ghana, anajenga masafina sijui mangapi. Mmemwona kwenye mitandao? Anasema Bwana amemfunulia kwamba kuna mvua gharika itakuja, mvua itanyesha kama wakati wa Nuhu. Si ndio? Tuko pamoja? Mliona au hamkuona?
Tuliona.
Okay. Mtu mmoja akanipigia simu, nilikuwa sijui. Akanirushia hiyo video. Akaniambia, mzee, fuata kwanza hiyo video. Sasa inakuwaje nyinyi manabii? Anaanza na mimi. Sio shida ni hapo hapo, inaanzaga hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi manabii, nini nini, akaongea. Sasa huyu jamaa huko Ghana akafanya akasema, sasa anasema watu wote waende huko, maana mnajua kilichotokea. Nikamwambia.
Hivi turudi kwenye neno la Mungu. Baada ya mvua, baada ya hiyo gharika, Mungu aliapa kwamba hatawahi kuua tena watu. Kwa nini?
Kwa maji.
Aliapa.
Ndio.
Manake Mungu amegeuka kiapo chake leo, akaja kwa huyu jamaa akamfanya Nuhu wa Agano la Kale akazaliwa leo. Mnaelewa huko hapo ni neno sasa, hekima ya neno la Mungu inatumika. Tuko pamoja? Sio tena mambo mengine, ni neno la Mungu. Nikamwambia yule mama, nikamwambia huo sio unabii wa kutoka kwa Mungu. Tutavuka hiyo tarehe 25, maisha yataendelea kama kawaida, na wewe ni shahidi, utanipigia simu. Maana neno la Mungu ambalo mimi nasoma inapinga hayo mambo huyo jamaa amesema.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Shida yenu nyinyi hamtaki kusoma, hamtaki kukaa katika maandiko, katika neno la Mungu. Shida yenu ndio maana mnaamini kila kitu. Biblia inasema msiamini kila roho, msichunguze
Amen.
kila roho. Ikija tu tunaamini. Tukae katika neno la Mungu, tutajua kweli ni nini na uongo ni nini.
Amen.
Kama Biblia yenyewe imesema manabii wa uongo wameshaingia duniani, wamesha.
Mm.
Ndio.
Watu hawataki kusoma neno, hawataki kufundishwa. Kanisa la leo watu wamekuwa wajuaji, wajuaji sana, na ndio maana sasa shida zinaendelea kuongezeka kwa Wakristo, kwa watu wanaojiita wameokoka, shida zinaongezeka kila leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Macho ya roho, tuwe makini sana, tuwe
Ndio.
Makini.
ukiona kitu kinakuchanganya, tafuta maandiko, tafuta kuelewa kufuatana na neno. Amen.
Amen.
Mwambie huyo mama tusome. Tumesoma pale, tumesoma baada ya mvua, baada ya Nuhu kutoka kwenye safina, Mungu alisema hivi, Mungu aliapa hivi. Kamwambia mimi nimeamini hicho kitu. Na sasa kingine cha pili, tuko kwenye Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasubiri unyakuo au unyakulio, kunyakuliwa na Yesu. Sema amen.
Amen.
Sio tena kupitia safina, sio tena kupitia kitu kingine. Tunasubiri Yesu arudi afanye nini? Anyakue kanisa lake.
Mm.
Hapo jambo la pili.
Amina.
Hiyo ni Biblia. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijasema kweli?
Ndio hivyo.
Watu hawataki kusoma, watu hawataki kufundishiwa neno la Mungu. Ndio maana tuko kwenye shida kubwa sana. Haya, turudi sasa katika umeona nini mwaka huu. Nimekuambia aina tatu ya macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitahidi sana katika aina ya mwisho uwe mtu wa kusikiliza neno la Mungu, uwe mtu wa kufuata neno la Mungu, uwe mtu wa kusoma hata wewe mwenyewe nyumbani neno la Mungu.
Mm.
Ujipatie hiyo shughuli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakusaidia kujua nani unaweza kumwamini na nani hauwezi kumwamini.
Ndio.
Maana hata Biblia yenyewe inasema mtawajulia kwa matendo yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Umeona nini mwaka huu? Mbele yako umeona nini? Nataka tusome tena Mwanzo. Amen. Nataka tutamalizia hapo.
Amen.
Mwanzo 13. Tutasoma mstari wa 14 hata 15. Mwanzo.
Mwanzo 13 mstari wake wa 14 hadi 15. Neno la Mungu linasema hivi: lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. 14.
Bwana akamwambia,
13. Mwanzo 13.
Mwanzo 13 mstari wa 10.
Oho. Ndo hapo.
Mwanzo sura 13 kuanzia mstari wa 13 hadi 15.
Okay.
Tuendelee.